Kwa niaba ya Tanzania Olympic Committee tunapenda kutoa hongera kwanza kwa wao ili kuweza kufuzu kutuwakilisha taifa. La sivyo, kama wasingefanya bidii ya wao kufuzu katika mashindano haya, basi Tanzania tungekuwa hatuna wawakilishi. Kwa hivyo ningependa kuchukua fursa hii kwa niaba ya Tanzania Olympic kwanza kuwashukuru kwa jitihada zao ili kuweza kutuwakilisha au kupeperusha bendera la taifa. Lakini mengi yameshasemwa na serikali. Tumesikia kwenye vyombo vya habari kwamba serikali mwaka huu chini ya uongozi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imejikita katika kuendeleza michezo na ina ari kabisa kuleta mafanikio katika sekta ya michezo kama tulivyosikia Bawa, alafu tumesikia pia kwamba wanataka kujenga uwanja wa kisasa huko Babati katika higher altitude ambayo ni muhimu sana. Lakini pia ningependa kutoa wazo au wito kwamba wale wachezaji wetu ambao walikuwa nje, basi angalau hata baadaye Tanzania tungeweza kuwashirikisha na wao waweze kuleta sifa kwenye taifa letu, na hasa ukizingatia kama tuna mabalozi sehemu zote, basi angalau tungetumia balozi zetu ili kuweza kumonita mazoezi yao na harakati zao ili kuweza kuleta mafanikio katika taifa letu na kutupa angalau ahueni ya hiyo kiu ambayo imekuwa kwa muda mrefu wa kutopata medali. Lakini na imani kwa hivyo hao vijana walivyoongea na taifa linavyoongea kwamba wamejikita, na tunaombea Mungu ili waweze kupata mafanikio katika 2028 huko Los Angeles, Marekani.
Kwanza kabisa nitumie nafasi hii kuwapongeza wachezaji wote ambao walipata viwango vya kushiriki mashindano ya Olimpiki, kwa sababu ni mashindano makubwa, huwezi kushiriki tu, lazima ufikie viwango vya kimataifa. Shukuru wana michezo wetu ambao walipata fursa hii, wameenda kupambana kwa kadri walivyoweza. Haya mashindano ni makubwa, kila mmoja amejiandaa kwa kadri alivyokuwa amejiandaa, na uwezo tunauona pale mnapokuwa kwenye uwanja wa mapambano. Kimsingi wamerudi bila medali, kila mmoja anafahamu, lakini kwa hapo tulikuwa tunatazama mwenendo wa mashindano haya, tutagundua kwamba kuna baadhi ya michezo, kwa mfano mchezo wa riadha, wale wanariadha wote walikuwa wanafanya vizuri maeneo ya tambarare, wakifika sehemu zenye milima ilikuwa inawapa shida wote. Sasa technically utagundua kwamba kuna mistake ya kiufundi katika training zao ilikuwa inafanyika kwenye kipande hicho. Sasa sisi kama Baraza la Michezo kwa niaba ya serikali tutapokea ripoti ya mabenchi ya ufundi kwa michezo yote walioenda kushiriki hao ndugu zetu. Baada hapo tutakaa nao na kuifanyia kazi na kutoa majibu sahihi nini cha kufanya, lakini mengine ambayo yanaonekana wazi tunaweza tukawatolea majibu. Tutaendelea kushirikiana na Kamati ya Olimpiki Tanzania kuhakikisha kwamba tunawapeleka watu wetu nje kuweka kambi, lakini pia lazima pia kama serikali na wao tufuatilie mazoezi yao kule.
Kwa ujumla kama tulivyokuwa tumetoa ahadi kabla tujaondoka hapa kwamba vijana wetu, mchezo wetu Tanzania, mchezo wa kwenye maji huu bado ni mchezo mchanga na tunaendelea kupambana. Hii ni mara yetu ya 4 kushiriki mashindano ya Olympic, na tuliahidi kwamba tunaamini kwamba vijana kwa jinsi walivyojiandaa wataenda kuvunja rekodi za wenzetu waliotangulia walioshiriki kwenye mashindano kama haya ya miaka iliyopita, na hicho kimetimia. Bahati nzuri kwanza wamekitimiza, ambao ni vijana wadogo kama mnavyojua. Collins ana miaka 22, mchezaji wetu wa kiume, na mchezaji wetu wa kike ana miaka 17, lakini wameweza kufanikiwa kuipita ile mida ambayo ilikuwa imewekwa na dada na kaka waliopita ambao kwa umri wao walikuwa ni wakubwa zaidi kuliko wao. Kwa hiyo tunaamini tukiendelea kuwatunza Collins, miaka 4 ijayo atakuwa na miaka 25 akiwa ni kijana bado ni mdogo, na Sofia atakuwa na miaka kama 21 kufikia mwaka 2028 ambao ni mashindano ya Olimpiki ijayo. Kwa hiyo bado tuna nafasi kubwa sana, japo unajua kiu ya Tanzania ni kupata medali, lakini michezo ni hatua, lazima kuwe na process. Kwa hiyo tunaamini wakiendelea kukazana kwa jinsi walivyo, tutafika pale ambapo kila mtu ni kiu yake.